Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the
Ready kidogo. Haya, bismillah.
Watukufu wa Tanzania wenzangu, niwaamkie kwa maamkizi mema, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka ziwe kwenu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya na kunifikisha leo siku ya Jumamosi nikiwa salama. Kwa jina naitwa Mhubiri Mwaipopo, ni mhubiri wa dini ya Kiislamu na nimekuwa nikizungumzia masuala ya kiimani na masuala ya kijamii. Hatuwezi tukaiacha jamii inaangamia kwa kisingizio kwamba wewe ni mtu wa dini, ni mtu wa dini, lakini msikiti wangu umejengwa hapa duniani haukujengwa mbinguni. Sasa leo nitalizungumza hili kidogo watu wajue. Juzi kulitokea mgogoro baina ya mabasi ya endayo kasi, mabasi ya mwendo kasi maarufu kwa jina hilo, na baadhi ya watu waliojifanya kuwa wao ni abiria, lakini watu wale walikuwa ni watu maalum wameandaliwa, sio abiria. Naomba nieleweke, wale watu walikuwa ni watu maalumu na ni mikakati maalumu, na wala watu wasio na kidomodomo kupinga eti oh, ule kiongozi wa Chadema amekamatwa, sijui mwenyekiti wa wilaya, sijui nani. Tulieni hivi jamani, kwa akili tu ya kawaida, usiku kama ule, ni nani aliandaa kamera za kupiga picha matukio yote kuanzia Posta mpaka Kimara? Ni nani? Ni nani aliandaa? Alijuaje kama kutakuwa na tukio hilo? Ni wazi ni mikakati iliyokuwa imeandaliwa kwa utaratibu maalum na umakini. Na ili tukio walikuwa wamepanga lianzie Posta. Umeona bana? Bahati nzuri au bahati mbaya kule Posta walishindwa. Kulikuwa na ma-CID wengi wengi wengi, kwa hiyo walishindwa kupenyeza usanii wao. Wakajaribu kufanya subira, wakamove, wakadvance, wakaja kuanzia Magomeni na maeneo ya kule mbele, ili ionekane kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu imeshindwa. Huu ni mkakati maalum, kuna pesa watu wamepewa, tunajua hiyo pesa imepitia kwa mnafiki mmoja yuko nje, dola 800,000. Na kuna watu hiyo pesa baada ya kuingia hapa ndani ya nchi, kuna watu wamejenga. Kuna mtu mmoja kajenga Bagamoyo jumba la kifahari kwa hela hiyo hiyo. Msifikiri watu hawafuatilii. Wengine mmechukua milioni 100, wengine 200, ni pesa ya maandalizi. Pesa ya maandalizi kutaka kuwavuruga Watanzania kipindi hiki tunachoendea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo haya mambo ya DART ni mambo yalikuwa yameandaliwa. Lakini katika kuandaa huko kuna wasaliti. Hata ndani ya serikali wamo wasaliti. Wasaliti wamo. Hebu jiulizeni ndugu zangu, raia ni kweli wanalalamika, wanahitaji usafiri. Hivi jambo la usafiri kweli mpaka msubiri rais ndio aje ashughulike na barabara? Usafiri wa raia unamsubiri rais? Wewe kazi yako nini pale? Umewekwa ili ufanye nini? Kwa nini mpaka usubiri hiyo mikakati yote ipangwe ya kuvuruga serikali au nchi? Kwa hiyo tunajua kuna watu wanapewa hela na mashirika ya Ulaya, mashirika ambayo sio ya kiserikali. Lengo kubwa kuhakikisha Watanzania wanauana au Watanzania wanaingia kwenye matatizo na dhiki. Yaani huu ni ukweli uko wazi. Na pesa watu zimeshaingia. Hata hao walioko jela, kuna watu wengine wako jela wameshawekewa mafungu yao, wakitoka wakabidhiwe mkoba wa mapesa ili watu waendelee kula kuku wa Tanzania wakiendelea kula vilungu. Kwa nataka nitoe nasaha kwa Tanzania, acheni kuvamia mambo msiyojua. Mtatumika sana. Nchi mnayotaka kuivuruga ni yenu. Hivi nyie hamjiulizi? Haujiulizi hata kwa kile darasa la 7. Watu wanapinga Kukosekana kwa usafiri wa mabasi ya mwendo kasi, sawa, ni haki yao kupinga, ni haki yao ya kikatiba, ya kisheria, ya kiutu. Lakini swali la kujiuliza, hao makameramani walikuwa wamejiandaa, wamewekwa sehemu gani? Kwa sababu toka mwanzo wa tukio mpaka mwisho wa tukio tunaona vizuri sana kwenye vyombo vya habari. Sasa nyinyi hamjiulizi, ni wazi tukio hili limepangwa, lilikuwa limepangwa vizuri sana. Na mimi niwape angalizo vijana, tunakwenda kwenye uchaguzi, msisubutu. Yaani mimi nawapenda wa Tanzania, msisubutu kufanya lolote. Tutokeni kwa wingi tukapige kura, then baada ya kura turudi majumbani. Acheni, msijidanganye. Sijui kwenda hata kukaa kwenye mstari mara mbili mbili, kufanya vurugu, brother, yani ile no reform no election ni haki yako ya kikatiba, wala sio kosa. Hiyo kusema hakuna uchaguzi, sijui haki yetu kwa uchaguzi hakuna, wewe sema hiyo reform yako itangaze, no election yako itangaze popote, sema tunavyotaka kusema. Lakini kosa la jinai na kosa baya sana ni pale unapotaka kwenda kuziwia uhuru wa mwingine kutumia. Siku ile ya kupiga kura, brother, hapo ndo utaijua kumbe nchi na dola. Utaijua nchi na dola ina watu, nchi ina watu wanailinda kwa damu na jasho. Usifikiri wewe tu umekaa huku uswahilini unakula michips huko umejaza tumbo, alafu uje ufikiri nchi inalindwa na watu wajinga. Nchi inalindwa na watu wenye maarifa. Kuna watu wako maofisini hapo wana vipala kuanzia hapa mpaka huku, kipala kila kijui msikiti wala kanisa. Yaani mtu ana kipala kimeanzia hapa mpaka huku, kile kipala kijui msikiti wala kanisa. Dini yake ni serikali, Mungu wake ni chama, mtume wake ni rais. Kwa vyovyote itakavyo, huyo mtu ukikutana naye anapita na wewe. Hana msalie mtume kwenye serikali. Kwa mimi nitoe nasaha nzuri za kibinadamu, vijana acheni. Tatizo nililoliona, tatizo liko hapa na hili nataka Watanzania walijue. Tatizo ni kwamba ndugu zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mimi nawataja tu chama cha siasa, wameacha sera, wanafuatilia maisha ya watu. Yaani wamejiondoa kwenye ile sera ya chama, wameondoka kwenye sera, wanajadili maisha ya mtu mmoja mmoja. Namna hii hatuwezi kufika. Yaani wewe unaacha shughuli yako iliyokusajili uifanye, unadili na maisha ya mtu. Kila kukicha mara Abduli, kukicha mkurugenzi wa usalama, kukicha mkuu wa majeshi, kukicha IGP. Yaani wanalenga zile sehemu ambazo watu hawatengi, yani kinachofanywa ni kuwatia chuki watu na baadhi ya watu ambao wanailinda hii nchi. Huu ndio kweli. Ni kujenga chuki tu, wala sio sera. Sera na siasa ni kusimama mwanasiasa kueleza sera ya ujumla ya nchi yako na chama chako. Sasa hayafanywi. Sasa kwa akili ya kawaida hicho chama kitakuwa ni chama. Tengenezeni sera, mjenge vyama. Acheni kudanganya watu kwa kuzungumza maisha ya mtu. Na kama tukizungumza maisha ya mtu, hakuna anayestahili kuwa kiongozi hii nchi. Hayupo. Hata mashehe, mapadri, wachungaji hawafai kuwa viongozi wa kidini. Huu ndio kweli. Nani msafi nchi? Labda tulete malaika, tusubiri Mungu alete malaika wake. Lakini kwa binadamu hawa hayupo hata mitume watakuwa wafai. Sababu hata mitume na wao wana madhaifu yao. Kwa tatizo kubwa la ndugu zetu, tatizo kubwa la pili, Chadema wameshajihesabu kwamba wao ndio wenye haki ya kusema, ya kufanya vyovyote na kwenda kokote na kusema lolote wanalotaka. Kumbe uhuru wako unapoishia, wangu unaanzia hapo. Na hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Sasa haya yote ukiunganisha kwa ujumla, Chadema wanakuwa ni sehemu ya mtu hovyo. Wametengeneza makundi ya kutukana watu, kudhalilisha watu. Kwa akili ya kawaida wewe unataka nchi, alafu hauna uvumilivu wa kukosolewa. Ukikosolewa kidogo unatukana watu matusi ya nguoni. Napenda kulisema hili neno, jifunzeni kwa wenzenu.
Wana serikali, wana vyombo vya dola, wana kila kitu. Anatukanwa rais. Kuna mtu mkubwa kama rais katika nchi duniani? Ukishafikia mamlaka ya urais, wewe umemaliza kila kitu katika nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatukanwa, tena matusi kweli kweli. IGP anatukanwa matusi kweli kweli. Mkuu wa majeshi anazalilishwa na kutukanwa matusi kweli kweli. Mkurugenzi wa idara ya TIS anatukanwa matusi kweli kweli na kusangiziwa vitu vya uongo. Watoto wa viongozi wanadhalilishwa. Lakini wallahi na hapa Mungu ni shahidi. Ukitaka kujua kwamba hao wenzetu ni waungwana, wametulia tu na relax. Matusi yale angetukanwa mtu wa Chadema, kwa kweli mngeona maneno yao. Ukisema hivi mtu anakuambia wewe una akili, wamefanya. Lakini hata kama wamehusika, kwani hukumu ya mhalifu ni matusi? Mahakama gani inahukumu kwa matusi? Uhalifu wa mtu hauhukumiwi kwa kutukanwa, kuvunjiwa heshima yake, kudhalilishwa. Kama unao ushahidi kwamba kiongozi fulani kafanya ubatilifu wa mali ya umma au amevunja sheria sehemu fulani, kusanya ushahidi, peleka mahakamani. Na kwa bahati nzuri nchi sio mahakama moja tu, unaweza kupeleka mpaka mahakama ya kimataifa. Lakini hakuna mahakama inayomhukumu mtu matusi kwamba sasa umehukumiwa kutukanwa kwa muda wa wiki mbili mfululizo. Nani anahukumiwa kwa matusi? Bwana fulani bin fulani umekutwa na hatia, mahakama inakutengenezea matusi ya wiki mbili mfululizo, wewe na wake zako na mtoto wako wote mtatukanwa wiki mbili mfululizo, tena hadharani. Kuna hukumu ya namna hiyo? Sasa hiki ndicho tunachokisema kina Mwaipopo. Tukiyasema haya vijino pembe mnasimama. Oh, Mwaipopo chawa, Mwaipopo kibaraka wa Samia, Mwaipopo umepewa hiki, kiko wapi? Kiko wapi? Na tujifunze uzalendo wa Tanzania. Hatuwezi kujenga nchi bila uzalendo. Rais kuwa na maisha au kiongozi anayefanya kazi serikalini, kiongozi mkubwa hivi, kwa akili ya kawaida jamani, mkuu wa majeshi asiwe na maisha? Mkurugenzi wa TISS wa usalama asiwe na maisha? IGP asiwe na maisha? Kamishna wa jamani, sasa haya mambo yanashangaza. Mtu kafikia mamlaka makubwa kama waziri mkuu, makamu wa rais, asiwe na maisha, avae yebo yebo mtoto wake au mke wake? Kwa sababu tufike sehemu, mbona hata viongozi wa dini, unapokuwa shehe una maisha, ukiwa mchungaji wa askofu na maisha, itakuwa kiongozi wa kiserikali. Kwa hiyo tupunguze roho za uchoyo. Na kwa nini? Kama ni siasa, tuseme yale yanayostahili kusemwa na tufanye yale yanayostahili kufanywa, lakini si kwa system hii. Ni uongo, sio siasa, ni uhuni. Kuna uhuni na kuna siasa. Kwa hiyo leo nimependa kuyazungumza haya, Watanzania tujitokeze tupige kura, na inshallah Mungu akijalia tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa viongozi wa dini, mkubwa sana wiki inayokuja. Tutakutangazieni na tutaomba vyombo vya habari vije kwa wingi, virushe, kwa sababu tumeangalia hata baadhi ya waandishi mmekuwa na unafiki, baadhi ya vyombo, sio wote, baadhi. Na hata ndani ya Chadema kuna watu waungwana wa kweli wamo ndani ya Chadema. Msifikiri watu wanakubaliana na uhuni unaofanywa na baadhi ya watu wa Chadema. Kuna watu wanaitakia nchi mema na ndio ambayo wanawakanya hawa Chadema waluwalu wanaopokea mapesa kutoka Ulaya. Wako watu waliingia ndani ya Chadema kwa ajili ya kutaka kutengeneza tu siasa, na wako watu wameingia kwa maagenti wa wazungu. Kwani hatujui bana? Na hata waandishi wa habari mmegawanyika, na tutakuja tuvitaje hivyo vyombo na tutawataja kwa majina. Kuna waandishi wa habari ukiwaita, ukitukana serikali wanakupa front page, wanakupa mstari wa mbele, wanakupa kipaumbele. Lakini ukizungumzia ile haki na ukweli wanaficha ficha na kuleta kona kona. Acheni unafiki nyinyi. Serikali ndio imewafikisheni hapo, waandishi wote ndio imewasajili yenyewe. Vyombo vyote inasajili serikali. Sasa haikusajili ili tuizalilishe serikali, vimesajiliwa ili tuzungumzie nchi na maendeleo ya watu na jumbe za watu zifike.
kwa njia nzuri na njia ya umoja na mshikamano. Kwa mimi napenda sana kuwasikitikia baadhi ya wapinzani kwamba wakikosa wao wanaona kama sio haki yao kukosa. Sasa ukisema sio haki yako kukosa, kukosa iwe haki ya nani? Sasa Waswahili wanasema maswali yanaepusha uongo na wasiwasi ndio akili. Naomba niulizwe maswali kama ni matano, manne, matatu, anyway mimi nitajibu. Naam.
Ni maslahi gani unayapata unavyotetea serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Labda waweke wazi wa Tanzania, labda kuna maslahi unayapata ndio maana umekuwa mbele sana kwa kutetea serikali yako, labda wengine wanakuambia umekuwa kimbele mbele sana, kwa kifupi chawa. Hebu tueleze ni maslahi gani unayapata?
Jambo la kwanza, maslahi gani unayopata? Maslahi unayopata mimi ni maslahi ya amani. Na kama serikali yangu ikipoteza mwelekeo, mimi nimepoteza, familia imepoteza, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa maslahi yangu ya kusema ni amani. Maslahi ya dini ni kutengeneza ufalme wa Mungu wa kesho. Maslahi ya nchi ni amani. Na watu waache kuwadanganya watu kwamba eti kwamba haki itendeke kwanza ndio amani itakuja. Ni uongo. Jambo la kwanza katika maisha ya watu ni amani. Baada ya amani ndio itakuja haki. Watu watafanya ibada, watu watacheza mipira, watu watafunga, watu watakwenda haji. Ndiyo maana yake hii ninayoilenga. Naam brother mwandishi.
Na umezungumzia kwamba kuna baadhi ya watu wametumika kiasi cha kwamba dola 800,000 umesikika ukisema hivyo. Pengine hizi fedha zilipotoka unapajua, na je, mlengo wake hasa ni nini kwa hawa ambao umesema wametumika? Na hata hizi vurugu za mabasi ya mwendo kasi ni uratibu umeratibiwa. Je, hawa walioratibiwa unawaambiaje ama unawaambiaje kwa vyombo vya dola kuhusiana na hawa walioratibiwa?
Pesa hizi zinatoka chombo kimoja, taasisi moja ambayo sio ya kiserikali inaitwa Ford International. Na wanaochukua hizi fedha wanaeleweka. Itakapofikia wakati wa kuwataja tutawataja. Hii Ford imewapa pesa ili kuja kumobilize, kuvuruga nchi kama walivyotumiwa kwa Gaddafi. Kuna watu wako nje wanapewa mapesa na wazungu ili kuja kujichafua nchi za Kiarabu na nchi za Kiafrika. Kuna ndivyo hata Tanzania inafanyika hivyo. Kuna watu wamepewa uraia wa nje, ndugu, familia zao ziko Ulaya, wake zao na watoto, lakini wao ni wanasiasa nchi hii.
Kuna baadhi ya Watanzania wanatumika kama ulivyosema, wako nje. Je, wale ambao pengine mkono wa sheria unauzungumziaje? Kwa sababu wamekuwa wakitukana baadhi ya viongozi wa serikali, wakitukana dola, jambo ambalo kwa hakika si mustakabali mzuri, na Watanzania tunahimizwa kila siku kuwa wamoja katika kuitetea nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ndio mama, Tanzania ndio kila kitu. Je, wale wanaoitukana ama wanaotukana viongozi wetu, nini kauli yako?
Kwanza wanaotukana viongozi wetu, mimi sina cha kuwafanya, ila watakutana mkono wa Mungu. La pili, nishukuru sana serikali yangu na vyombo vyote vya ulinzi. Vimeonyesha busara nzuri tu, kukaa kimya na kumdharau mtu. Na ndio maana wamemaliza maneno yote, yamekwisha sasa. Wamebaki wanarudia yale yale, hawana jipya. Mange Kimambi hana jipya, Humphrey Polepole hana jipya. Yule dada wa Japani anaitwa sijui nani yule, Lecho sijui Lecho, hana nani? Hana jipya. Leo nimeona mkika jiveka combat ya jeshi, anasema eti kwamba ni captain, anatangaza mapinduzi, anataka. Ni uongo, uongo tu, amebaki nafanya usanii. Mimi sio mwanajeshi, watalisemia wenye vyombo vyao, lakini nazungumza hivyo. Jeshi letu ni jeshi safi, ni chombo kizuri, ni jeshi letu la wananchi. Katika majeshi yenye nidhamu duniani, Tanzania imo. Wallahi na hapa ni chombo safi, wasikichonganisha na raia, kinasifika kwa kulinda amani ya nchi na dunia.
Watu wamekuwa wakikuonyoshea kidole Mwaipopo kwamba unaonekana kama unatumika, hili la kutumika kwako wewe kwamba kama unatumika na upande wa serikali, hili unasemaje?
Kwani mtu anayetumika yukoje? Labda niulize. Tujue anayetumika yukoje na asiyetumika yukoje. Pimeni maneno yangu. Mimi situmiki. Sijawahi kwenda ofisi yoyote ya serikali au ya chama chochote. Mimi situmiki na wala sitotumika, lakini ukweli lazima tuusimamie. Na ili mtu asitumike lazima tukane serikali. Haiwezekani brother, ndugu mwandishi, ili mtu asitumike ndio tumejengwa mentality hiyo kwamba ili mtu aonekane mwanaume kweli kweli atukane serikali. Lakini hao wazungu wanaowatuma hayo, mbona wao hawasemi wanatumwa? Wazungu wanaowatuma hayo, mbona kule Ulaya watukani wazungu serikali zao? Wasimame na wao Ulaya. Uchaguzi umekwisha. Kama kwa Marekani Trump si ameshinda, mbona hatukani?
Na alikuwa na maadui, watu hawamtaki, wamemkosa mpaka risasi. Lakini alivyokuwa rais tu watu wote wamesalenda kwake. Kuonyesha kwamba siasa zimekwisha, tujenge nchi.
Kuelekea uchaguzi mkuu,
Naam.
nini wito wako mbali ya kuwataka Watanzania kujitokeza kupiga kura, lakini kumekuwa kukitajwa kwamba kutatokea maandamano ambayo yanasikika kwamba yapo, na serikali imeendelea kuonya vikali kabisa kwamba wananchi wasidanganywe, wananchi wasisikilize yale. Nini unakazia katika kauli ya kiongozi wa nchi katika kuasa Watanzania?
Kwanza mimi ninavyojua Tanzania, ndugu mwandishi, hakuna maandamano. Watanzania tembeni vifua mbele nchi yetu hii. Hakuna Mtanzania kwenda kufia chama. Hayupo. Na ukitoka ukifia chama unaenda motoni. Kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, hata kwa mujibu wa Biblia. Hakuna aya yoyote imesema watu wafie chama, haipo. Ukifia chama jua unakwenda kukoga moto. Na Watanzania wana dini zao, wanaingia msikitini na makanisani. Kwa hiyo hayupo mtu mjinga wa namna hiyo.
Wewe ni mmoja ya viongozi wa dini, lakini pia ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu. Unawaambiaje viongozi wa dini hasa tofauti labda na dini, viongozi wote wa dini zote mbili kubwa hapa, kwa maana Ukristo na Uislamu, kuelekea uchaguzi mkuu? Watanzania wanahitaji maneno matamu kutoka kwa viongozi wa dini ili kudumisha na kuongeza umoja wetu na mshikamano.
Kwanza niwashukuru viongozi wa dini, wanafanya kazi kubwa sana nchi, makanisani na misikitini. Wanajitahidi sana kuwaonya na kuwapa miongozo mizuri wafuasi wao. Japo kwa wengine wanataka kujitokeza, wanaona kwamba tukisema hivi itaonekana sisi ni chawa wa serikali, chawa wa Samia, chawa wa si. Lakini wako viongozi wamejitolea mwanga kwa defense matatizo yasitokee. Wanawaonya watu wao, jamani, jamani, acheni. Serikali haiondolei kwa namna hii. Kwa hiyo mimi niwape nasaha na niwatake viongozi wenzangu wa dini wasimamie huo kweli kwamba wasikubali watu waichafue nchi.
Hivi na unafikiri kuna maslahi gani ambao wanayanufaika nayo kina Humphrey Polepole, Mange Kimambi pamoja na yule dada wa Japan kuishambulia serikali ya Tanzania ili hali wao wanaishi nje ya mipaka ya Tanzania?
Maslahi wanayopata kwanza, wamepewa uraia katika nchi zao. Maslahi ya kwanza ni uraia, kuhakikishiwa kwamba mtakula bure, mtalala bure, mtasomesha watoto bure na maisha yenu yatakuwa hapa Ulaya mpaka mauti yenu.
Sheria za kimataifa zinasemaje kwa watu ambao wanachochea vurugu kwa mataifa yao waliotoka?
Sheria za kimataifa zimetengenezwa na wao wazungu, na wao ndio wanawatengeneza wao watu wafanye chochezi. Kwa haziwezi zikatubeba sisi, zitawabeba wao kwa sababu wao wameandaa mambo yako wazi. Umeona? Kwa hiyo hao walioandaa sheria za kimataifa na ndio wanaowatengeneza hawa kuja kututukana sisi. Kwa hata ukipeleka mashtaka hamna kitu.
Sasa kwa unavyoona hizi sheria zinazuilika kwa jumuiya ambayo nchi husika inafanyiwa matendo hayo ya kiuhaini na watu husika ambao wanatumiwa na nchi zingine kuivuruga nchi yao.
Kwa bahati nzuri mimi sio mtaalamu wa sheria na wala sio mwanasheria, na huwa sipendi kuzungumzia sehemu ambayo sina taaluma nayo. Mimi si bingwa wa sheria. Kwa hayo mengine mwatafute wataalamu wa sheria kwamba jamani, mbona nchi yetu inadhalilishwa na wahuni? Kisheria inasemaje? Hatuwezi kutuma makachero wetu wakawachukua hao watu waulizwe. Lakini mimi nachosema, ninalaani vitendo hivi, ni vya ukibaraka, na ukibaraka wa namna hii hauna maana.
Kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho, mimi nawataka Watanzania tuungane, tushikamane, tukachagua kiongozi anayefaa. Asiyefaa wekeni pembeni. Na aliyesusa uchaguzi amesusa yeye, hakuisusa Tanzania. Huyu ndio kweli. Aliyesusa uchaguzi amesusa yeye, hakuzuiwa na mtu yoyote. Wewe ukisusa ugali wenzako wala. Unamsusia mlevi baa anakunywa. Ukimwachia nguruwe miogo atakula. Ukimwachia mzinifu mwanamke atapita naye. Kwa kuna vitu havisuswi, na mambo ya kususwa suswa ni mambo ya kike. Labda nikwambie kwa kumalizia brother. Mambo ya kususa susa ni mambo ya kike. Mwanaume hana tabia ya kususa. Anakomaa mpaka tone lake la damu la mwisho. Huu ndio wanaume. Kususa ni mambo ya kike.
Swali la mwisho Sheikh.
Naam.
Sawa, tunaelekea uchaguzi mkuu tarehe 29 Oktoba. Kila chama zimeshatoa sera zake. Una lipi la kuambia Watanzania ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelekea uchaguzi? Ni maneno gani ya hekima unawaambia ili papatikane utulivu na kuweza kuchaguliwa yule kiongozi bora Ambaye atatuongoza miaka 5 kwa uaminifu na kwa nidhamu ya kutosha.
Mimi niseme kwamba vyama vipo katika kampeni na hakuna chama ambacho kinatoa maneno ya kujeruhi mwenzie. Kampeni zinaenda kistaarabu, watu wanaheshimiana, chama hiki kikienda huku, kingine kinaenda huku, kingine huku, kingine huku. Kwa hiyo sioni kama kutatokea vurugu. Mimi nasema hamna vurugu. Watu wasiwatishe watu, vurugu hamna kabisa. Ni amani kwenda mbele.
Kwa ujumla unazionaje kampeni za mwaka huu?
Kampeni nzuri sana. Wallahi nzuri. Na Rais Samia anajaza watu kweli kweli. Ukienda Chauma anajaza watu kweli kweli. Yaani kila kafu nimeona wanajaza watu kweli kweli. ACT wanajaza watu kweli kweli. Sasa ngoma iko kwenye sanduku. Ngoma iko kwenye sanduku pale. Kwa maneno ya kusema sijui fulani akubaliki, uongo. Kila mwanachama mwanasiasa anakubalika na watu wake. Huu ndio ukweli, tusidanganye watu. Kwa hiyo kama watu wanakubalika, tusonge mbele. Tuombe tu rais awe nani na wabunge.
Mi nina swali moja la mwisho.
Swali gani bibi?
Wengi wamekuwa wakizungumza kuwa upinzani wa chama cha CCM ni Chadema, lakini baada ya kuwa Chadema haiko kwenye uchaguzi, basi kuna namna uchaguzi hautakuwa na ushindani kama vile ambavyo unakuwaga mara zote, na wengi wao wamekuwa wakitamani sana Chadema wangeingia kwenye ushindani. Pengine nini unawaambia kutokana na sakata zima ambayo linaendelea kutoka kwa mwenyekiti wa chama cha Chadema sasa hivi? Pengine kufungiwa kwake ndio sababu ya hili vumovumo lote ambalo linaendelea sasa hivi ndani ya nchi.
Hapana, kwanza Chadema sio wapinzani, Chadema ni wanaharakati. Chadema ni wanaharakati, ni sawa na wewe kuwa na mtoto mtukutu sana. Na ndivyo ilivyokuwa Chadema. Kwa Chadema sio wapinzani. Mbona wapinzani wapo? Na kampeni zinakwenda. Kampeni zinaenda vizuri, kuna ACT, kuna Kafu, kuna nani, na mambo yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hili jambo mimi sina wasiwasi nalo kwa kweli. Nafikiri umenielewa ndugu yangu mtangazaji.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Ya. Kwa hiyo tusongeni mbele tu.